Ni usiku wa kufunguliwa, ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa baraka. Popote ulipo, ninakukaribisha kwenye maombi. Karibu kwenye madhabahu ya Nuru ya Wokovu, muda ambao nuru inaangaza kwenye maisha yako saa hii. Giza halitakaa, giza litakukimbia na kukuachia katika jina la Yesu. Karibu sana kwenye maombi haya yenye ushindi na nguvu za Mungu. Jiungamanishe, jiconnect popote ulipo, na neema ya Mungu iwe juu yako usiku wa leo. Ninakukaribisha sana sana popote pale ulipo. Yes, na neno letu la maombi linatoka na kitabu kile cha Yeremia 23 na ule mstari wa 23. Ndiko matakatifu yanasema kwamba mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Yeremia 23 na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema mimi ni Mungu aliye karibu, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Maneno haya ni Mungu anawaelezea watu wake jinsi alivyo. Mungu muumba mbingu na nchi anawaambia watu wake ambao wanahitaji msaada wake. Anawaambia watu ambao walikuwa wanahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yao. Alikuwa anawaamanisha na anawaamanisha kwa anawatumainisha kwamba yeye ni Mungu aliye karibu. Maana yake kwamba ni Mungu ambaye yuko karibu nao sana kuliko mavazi walioyavaa. Ni Mungu ambaye yupo karibu nao sana kuliko wanavyofikiri na wanavyowaza. Akamwambia nabii Yeremia, waambie hawa watu wangu wajue kwamba mimi niko nao karibu sana. Mungu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Iko miungu, miungu ndio iko mbali na wewe. Iko miungu ambayo haina nguvu ya kuokoa na kusaidia, lakini Mungu wetu ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayejitambulisha kwa jina kwamba yeye ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Mungu aliye karibu anaweza kukuokoa usiku wa leo. Mungu aliye karibu anaweza kukufungua vifungo vyako. Mungu aliye karibu anaweza kukukomboa, anaweza kukupa uponyaji. Mungu aliye karibu ndiye Mungu mtenda miujiza. Kuna miungu ambayo iko mbali isiyoweza kuokoa. Iko miungu ya giza, iko miungu ya uganga, iko miungu ya mizimu, iko miungu ya kichawi, haina nguvu ya kuokoa. Yuko Mungu aliye karibu. Huyu Mungu aliye karibu ndiyo Mungu Jehova. Alimwambia Musa, mimi niko ambaye niko, niko ambaye niko, manake niko siku zote pamoja na wewe. Nataka nikwambie kwamba yuko Mungu ambaye yuko karibu yako kuliko jinsi unavyofikiri na unavyowaza. Mungu yuko karibu na wewe na anaweza kukutoa kwenye shida, kwenye tatizo ulilo nalo. Anaweza kukutoa kwenye huzuni ulionayo, anaweza kukutoa kwenye tabu ulionayo, anaweza kukuvusha. Mwamini Mungu aliye karibu. Siku wa leo nimekuja kukwambia kwamba yuko Mungu aliye karibu, na huyu Mungu aliye karibu anaweza kukufungua, anaweza kukupigania, anaweza kukuvusha, anaweza kukuokoa. Mwana Mungu, mwamini Mungu aliye karibu. Yeye si Mungu aliye mbali. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia 23 na mstari 23, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Utambulisho huu wa Mungu aliye karibu anatuonesha nguvu zake jinsi zinavyoweza kutuokoa. Anatuonesha utambulisho wake kwamba yeye si Mungu mpaka sana upige kelele, mpaka sana ujitafute kwa ajili yake. Mungu ni Mungu.